Makubaliano kati ya Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela na Baraza la Biashara la Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki mkoani Arusha.
Hii itatuongezea vile vile uwezo. Unajua masuala ya utafiti na uenezi yanachukua gharama kubwa. Sasa kama tutafanya hivyo lakini yale matokeo yasifikie wadau, inakuwa ni kupoteza rasilimali nyingi. Kwa hiyo haya mahusiano yatahakikisha kwamba matokeo ambayo tunayapata katika tafiti zetu yanawafikia wadau, na wadau wakubwa sana, kwa mfano katika viwanda, katika biashara, ni sekta ya watu binafsi.
Upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanasema makubaliano hayo ni mwendelezo wa jitihada za kutafuta majibu ya changamoto za wananchi wa nchi za jumuiya hiyo.
There is a lot of cooperation in other areas to do with, say, industry, tourism, manufacturing, but maybe we just need to put more effort in highlighting those achievements.
Tunataka kuanza kwa program mzuri such as entrepreneurship, innovation. Hii MOU itatusaidia in terms of even mobilizing resources for the institute, for the university. So it really has opened the engagement between EABC and Nelson Mandela Institute in various areas of research and development, technology rollout.
Serikali ikasisitiza kuimarisha vyema makubaliano ili malengo yafikiwe.
Sio Tanzania peke yake inanufaika, lakini na nchi zote sita ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo milango hii iliyofunguliwa, ndio maana tukawa tunamsisitiza mkuu wetu wa chuo kwamba asimamie masuala haya ambayo yameandikwa kwenye MOU yaweze kutekelezeka.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.